Ni kama vile ambavyo tunasema kwamba kubadilishana hapa makubaliano yenu Anthony na Felista ni rahisi sana. I'm sure hata tukaichukua watoto pale waje waigize hapa mambo ya ndoa, wataigiza vizuri sana. Eh? Tuchukue mvulana mmoja na msichana mmoja na tutafute wasimamizi wao waje hapa tuambie, rudieni baada yangu, watarudia. Ndio nikasema lazima tuangalie isiwe ni kuigiza. Na leo tunashukuru Mungu kwa sababu tuna haya maneno ambayo siku ya leo yanatukumbusha tunapoambiwa kwamba asiyedumu daima ndani yangu ni daima, and we are supposed to underscore the word daima. Asiyedumu daima ndani yangu anatupwa nje kama tawi akanyauka. Kwa nini tutupwe nje ila hali Mungu ametupa nafasi na anatukumbusha kwamba maisha ya duniani yana mwanzo wake na pia yana mwisho wake? Na ndio hata tukaambia wengine waliofunga ndoa hiyo jana ya kwamba kupanda mchongoma si ngoma, kushuka ndiyo ngoma, kwa sababu ni rahisi kupeana maneno hapa, lakini baada ya hapa tutawaambia ita missa est, enendeni na amani, ibada ya misa imekwisha. Kumaanisha kwamba mumeenda ili muweze kuishi hicho ambacho mtakuwa mmeahidi hapa siku hii ya leo. Hata kubatizwa sio ngoma, kudumisha kiapo cha ubatizo, hapo ndipo palipo na ngoma. Kwa hivyo hakuna shida, hakuna shida ya kupokea sakramenti yoyote, kwa sababu hiyo ni rahisi, lakini inapofika kuishi kuambatana na kiapo cha sakramenti hiyo uliyopokea, hapo ndio pana ngoma. Na ndio lazima ndugu zangu tujirudie, isiwe kwetu ni mchezo wa kuigiza tunaofanya tunapobatizwa katika kanisa, tunaposhiriki katika sakramenti ya Ekaristi, tushiriki kama tukijua kwamba yule tunayempokea ni mkombozi wa ulimwengu ambaye yuaja kwa njia ya kipekee maishani mwetu ili atubadilishe kila tunapotembea, watu waweze kusema kwamba tazameni Yesu mwingine ambaye anatembea katika maeneo ya kwetu. If we can't represent Jesus out there, then we are wasting our time. Wasting our time. God is good. God is good. Yeah. We are wasting our time. Tunaomba tafadhali, kila mmoja wetu acheni tusikilize ujumbe wake Mungu Mwenyezi. Na ndio katika maisha ya the eagle kuna mambo mawili tu naomba tujifunze kutoka kwa the eagle. Eagle na Kiswahili
Mwewe.
Ha? Ni tai, ni mwewe, wewe beba yenye unataka, mradi umeelewa ninazungumzia nini. Iwe ni tai, iwe ni mwewe, ni sawa, wewe unajua kile ambacho tunaelezea. Lakini tunaambiwa kwamba the eagle is a master of change management. And the eagle being the master of change management, why? Because the mother eagle carefully prepares the nest for its eggs. Tai anatayarisha kiota chake anapotaka kutaga mayai. Na baada ya kutayarisha, tunaambiwa when it is time for the egret to learn to fly, the mother begins to remove the comfort layers from the nest. Anaanza kutoa nyasi polepole, ndio sasa hawa vifaranga waweze kujua kupaa angani. So exposing the pricks and sticks. Pricks ni kama miiba. Unajua wakati ambapo kifaranga huyu anapochomwa na hata ile miti ambayo imebaki, hakuna mahala pengine unaweza sema kama unafurahia, utaanza kujifunza ni wakati wa kuondoka. Kwa hivyo tunaambiwa she then throws the egrets out of the nest.
Mama anatoa vifaranga wake na wanatupa nje ya kiota. She does this repeatedly until the eaglet learns to fly. Out of fear, the eaglet jumps back in the nest with each attempt, shrinking and bleeding from the pricks in the nest. Jua anajaa uoga, amechomachomwa, kwa hivyo anavuja damu na polepole, kwa sababu ya kitendo cha mama. Tunaambiwa the mother doesn't yield. Mama hana msamaha, anaendelea kufanya hayo, anaendelea kutoa ile nyasi na anaacha miiba. Unaweza lala juu ya miiba? Hamjambo. Hata ukawa na kijana ambaye amekaa tu kwako, kama vile tuseme ya kwamba Brian alikuwa amekaa kwake, amegonga miaka karibu 40, na unaona hakuna mtu analeta karibu na hataki kusomea upadri. Unajua hata kama baba ama mama utakuuliza, na wewe mbona utembeaje na uko hivi? Ha? Unaona ya kwamba Nakhumicha bado yuko kwao, amegonga karibu miaka 40 hata yeye, na uone akitoka, hakuna hata mvulana anatembea kule, hata utashangaa useme. Unajua hii dunia yenye tunaishi mnaielewa sasa. Uone wale ambao wanatembea ni wasichana wenzake. God is good. Kwa hivyo tunaona ya kwamba the eagle inaanza kufukuza hawa vifaranga kutoka kwenye kiota kwa kutoa nyasi ili wachomwe, wavuje damu na wajua kwamba ni wakati wa kuhama. Na tunaambiwa kwamba then but there is a method to the madness. To others looking on this may seem heartless, but there is a method to the madness. The process is repeated until the eagle eventually starts flapping its wings, getting stronger and stronger with each flap. Kwa hivyo polepole wale vifaranga wanaanza kujifunza jinsi ya kutaka kupaa. So you flap the wings. And when you flap the wings, polepole yanapata nguvu, na yakiendelea kupata nguvu, utakuta ya kwamba yule kifaranga ametoka na amepaa. Tunaambiwa then swoosh, away it goes into the air, flying higher and higher, rising above its challenges and pain. And therefore we are told we must not become complacent in life. Ni lazima hata sisi tujifunze jinsi ya kuweza kuepukana na yale mambo ambayo tunaona ya kwamba ni changamoto maishani mwetu. Na dhambi tunajua kwamba ni changamoto kubwa. Hivyo kama vile ambavyo Mtakatifu Agostino alisema kwamba every saint has a past and every sinner has a future. We are the sinners because we have good examples of saints who lived this life and were able to overcome evil and sin, meaning we can also overcome sin and evil in our own lives. Na ndio tukae tukishikamana na huyu ambaye ni mzabibu wa kweli. The second thing, tunaambiwa kwamba rebirth involves death of the old self. The ego has to make a painful decision at around 40 years. Die or go through a painful process of rebirth, which will extend its life for 30 more years. Ili aweze kuongeza maisha yake na miaka 30, anahitaji kupitia uchungu mkubwa sana. Jambo la kwanza ni the beak. The beak kwa Kiswahili, eh? Na kikwetu tunasema ukanya. Kikwenu hata wewe tafsiri, lakini tumezungumzia the beak hii ya mdomo. Sasa hiyo kwa sababu imejikunja, anahitaji kuigongesha.
Kwa jiwe mpaka ivunjike na aweze kuipatia muda ili iweze kukua tena.